Karibuni sana wageni wote kwenye madhabahu hii ambayo imebeba majibu ya watu. Mungu awabariki sana. Endelea tu kutambua uwepo wa Mungu katikati ya ibada hii. Uwepo wa Mungu katikati ya ibada hii. Ili
Maombi linahitaji muda, linahitaji masaa, linahitaji muda wa kutosha.
Hii kwenye maana ya kibibilia hapa nikaongeza kitu. Hiyo Mathayo 7:7 wimbo wa taifa utaenda kusoma. Kwenye Biblia hii nikasema ili Mungu aseme au ajibu maombi yako yanahitaji muda wa kutosha. Ili Mungu aseme au ajibu maombi yako yanahitaji muda wa kutosha.
Kaa na Mungu muda wa kutosha. Na ndio maana tumekuwa na safari ya siku 40. Kila siku tuko hapa jioni, kila siku tuko hapa jioni, kila siku tuko hapa jioni. Tunaendelea kusemezana naye hata usiku tunahimizana. Endelea kusema naye, usimwache akinyamaza, mkumbushe.
Kumbushe. Kumbushe. Nikuletee maana ya mwisho, twende tukaombe. Maana ya mwisho hii ni wale ambao wana teolojia, kina Pastor Santos, wazee wa hermeneutics, wa homiletics, wazee wa muktadha, wazee wa maandiko. Wana teolojia wanasema jambo maombi ni jambo linalofanya mambo yote katika mpango wa Mungu yafanyike kwa kufanikiwa. Wanateolojia wanasema maombi ni jambo linalofanya mambo yote katika mpango wa Mungu yafanikiwe. Mambo yote, yani hicho hao wanateolojia. Na ndio maana unakuta kule chuoni mifungo yani kama msosi. Yani kule chakula ni nini? Mfungo. Na wachungaji ukakuta kule, si kwamba unamwambia tifunga. Muda mchana utashangaa tu ameingia kwenye chemba yake. Maana sasa kwanza umekula maharage muda wa kutosha. Akionekana dagaa, yani hiyo ni hatari nyingine. Umewahi kuona kadagaa mnakatana eh? Nenda kule kwa wachungaji huko kwenye vyuo vya wachungaji. Dagaa.
Sasa huyu mtu anapojua maisha ni haya na anajua hapa ili mambo yaende lazima niwe na nini? Niwe na maombi, mambo yote
yatakuwa sawa. Ndio nakuta mtu anang'ang'ana na Mungu, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu. Nikasema tunapoacha maombi vitu havifanyiki.
Ukiacha kuomba vitu havifanyiki. Nje ya maombi mambo hayaendi. Katika ufalme wa Mungu mambo yanasimama. Kwenye maisha yako mambo yanasimama, kwa familia yanasimama, kwa ndoa,
yale kila eneo mambo yanasimama. Mambo yanasimama kwa kiwango ambacho kisicho cha kawaida. Na ndio maana tunapaswa kulisisha sana maombi, watu waombe, watoto waombe. Mnaelewa watakatifu wa Bwana? Waombe sana sana, omba sana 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 sana. Waombe. Na maombi ya watoto yana nguvu sana ujue eti. Yaani mtoto hahitaji kwamba kanuni na nini. Akisema tu Mungu mpe babangu, wafundishe watoto mwambie Mungu mwambie. Mwambie. Niambie pale watoto wangu, wewe utaombea hichi, wewe ombe, kuna vitu kama vitatu, hichi, hichi na hichi na hichi. Vinaomba. Sasa katikati wakawa wamezimika. Juzi hapo akawa kama vurugu fulani. Na binti yangu Miriam amekuja pale wakuta wako wanashandaliza watoto hatari. Anakuja baba vipi, anambia wanaomba. Sasa hapo wanaomba anapiga kelele. Yaani sikumjibu tu na mimi nilikuwa rohoni sasa. Na maombi ya mtoto toka lini akawa kelele? Yaani wako patuko sebuleni wako. Kagodi ndo sasa ndo ka apostle kenyewe. Kale katoto kana shandalize, unajua sasa mpaka leo sijajua kana shandalize kutoka kwa saa gani au la. Yaani na nilichowaambia pale nyumbani, haka katoto mkae nako vizuri. Maana kana roho ambayo inatoka wapi? Yaani kanako vizuri sana, yaani kanako vizuri. Mimi mwenyewe bado sijakaelewa. Sometimes kalikuwa hapo kanacheza cheza, unaona wanakavuta katikati kana kasirika kabisa. Nikasema hawa hawajakaelewa haka. Yaani kako kivyake vyake kweli, yaani kako kivyake vyake. Sasa kama mtu kama hako Kuwa makini sana sana sana. Nimeshawapa tahadhari, mkae naye tu vizuri. Sijaelewa kakoje, mimi mwenyewe bado na kastadi. Yaani mwenyewe bado nafanya na kastadi bado. Sijaga, ila naona kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wana maombi mnakumbuka kuna siku kalianzaga kunena kule wakati tuliendeshaga maombi kule, kalikuwa kananena toka siku ile mwanangu ile roho haijakata. Kakiwa pale nyumbani pale. Oho. Mimi sielewi kananenaje, najua Bwana yuko mzigoni. Gako mzigoni kanapiga fire. Ndio sasa juzi hapo kabla ya mwisho anaambia zake twendeni huko, kanahamishia chumbani kwa wazee kule. Ambia nendeni tu, hamna cha protocol kwamba mwingie chumbani kwa baba, nendeni. Maombi nani akuzuie? Nenda mwanangu. Wameingia kule, wamepiga kule. Ambia mkamalizie na kwenu, wakaenda na kupiga. Yaani nikasema sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo umeyatoa wapi? Na ndio maana akaja akasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Watu hawaelewi hiki kitu, sio kila story ya kudandia tu. Angalia, hii ni tabia ya kuzungumza na Mungu. Waga tunazungumza nini? Sio kuzungumza, bora kuzungumza. Na ninapoongea naongea na nani? Bwana pewe sifa.
Unikumbushe na uje tuhojiane, eh?
Eleza mambo yako.
Eleza mambo yako, eleza mambo yako, eleza mambo yako
popote unapokwenda. Na ndio maana Bishop alituambia kwenye ile Filipi, anasema katika mambo haya, katika mambo haya, katika mambo haya uyaeleze yaliyo mazuri na yenye star.
Unaenda kwa mtu tu unaanza baba baba baba, unaelewa Jofu yule anaja Jofu anajifanya hivi. Eleza mambo yako. Sasa kama mtu amezoea kueleza mambo ya watu, si anaweza akaenda kwa Sagodi akaeleza mambo ya watu, eh? Akasahau kueleza ya kwake. Oh, Jofu mimi. Jofu, kumbe namueleza Jofu baada ya kutegemea ampige panga, apige panga na bariki.
Maana sasa sinataka alaaniwe aliyebarikiwa. Na kanuni ya Mungu kulaaniwa aliyebarikiwa haipo. Ukipeleka laana kwa aliyebarikiwa, yeye anaigeuza kwa nini? Anaigeuza kwa baraka. Unaweza ukakaa muda mwingi unapambana na Jofu, alichofanya moja mbili pa Mungu fanya hiki fanya hiki ambaye hayafai kwa Jofu. Mungu anasema mimi sijawahi kuwalaani waliobarikiwa. Ukileta laana kwa watu waliobarikiwa na igeuza kuwa baraka. Haleluya.
Tekea unapokuwa kwenye maombi, nenda kaeleze mambo yako, eleza ya kwako, mwambie Mungu mimi. Na hii ukilielewa itanisaidia,
itakusaidia kuepusha kuwa na mazungumzo ya watu wengine mahali popote. Na hii sio kwa Mungu tu, hata na rafiki yako eleza ya kwako. Nenda rafiki yako, ongea yako, mwambie mimi, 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 hadi unaondoka iwe wewe, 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 wewe. Ukileta ishu ya mtu mwingine unatengeneza balaa lingine kwako.
Niliwaambia wachungaji mitaa fulani kwenye kikao. Naambia nilipogundua siri nikasema tunamwomba Mungu. Nikamwambia hapa wachungaji, tumuombe Mungu maadui wetu wawe wengi. Kwa nini wawe wengi? Maana sasa tukagundua tunavyoendelea kusonga mbele na Bwana, si kwa sababu si tunaenda sana na Bwana vizuri, ni kwa sababu yuko anatufanyaje? Anatukimbiza huko nyuma. Yaani kuna mtu anatukimbiza, anataka kuniroga, anataka niwe maskini, basi ni muda wote mbio hivi. Hamna kutulia. Geuka huyo hapa. Huyo.
Aya, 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 aya. Nikwambia tuombe maadui wa wengi ili tuzidi kwenda kwa Bwana, ili tumkimbilie Bwana.
Wanatusaidia wale jamaa. Anasema Mungu lilaani hilo ligonge na gari. Mungu anasema mimi sijawahi kuwagongesha magari watu kama hao. Mungu asipate ambie wewe, mimi sijawahi kuwa na ugomvi na watu kama hawa.
Hawa mimi marafiki zangu. Anasema sikuiti tena mtumwa, bali wewe ni rafiki. Aliye na rafiki kinyume na Mungu anapigwa yeye. Haleluya.
Namwogopa Kalumazera mfuga majini. Niliye naye ni mkuu kuliko wewe. Haya mambo ukikaa kwenye maombi hiki Raka yeke rabo ye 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 ye. Mwanangu kibuka hapo,
Laana zote zinakuwa baraka, laana zote inakuwa chakula, kila kitu kinakuwa msosi. Wakisema hapana, Jehova anasema ndiyo, mpaka mwisho wa siku wanakuja kuungana na wewe. Haleluya, haleluya.
Wanasalenda, wanabaki. Wakati nakaa mitaa fulani ya Voda pale miaka hiyo sikuwa na Yesu. Kulikuwa na jamaa mmoja, nilikuwa na Yesu yule wa msalabani. Wakati ule kulikuwa na ustazi mmoja naye alikuwa ni Mkristo. Sasa yule akaja baadaye akabadilika, akaingia kwenye udini ya upande wa pili. Sasa akawa amemeza sana huko, ni alikuwa rafiki yangu sana. Tukikutana yeye amseme Muhammad, mimi nimseme Yesu. Tukimalizana kwa heri, kwa heri, kwa heri. Sasa tukapotezana muda wa kutosha. Hizi kati napita mitaa huko, namkuta yule ustazi yuko pale. Amevaa, anauza kofia za barakashe. Kazi bandika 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 ziko juu. Na ana ni mkoba la hovyo hovyo. Yaani alikuwa na maisha yake safi kabisa. Nikampita sasa. Sasa huyu ni yeye au macho ananiambia yeye ni yeye mwenyewe. Akasema, nikamwambia rafiki, na yeye akashituka. Ah, mchungaji. Mchungaji Mungu.